Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ndiyo Uhondo Michezoni hii hapa kwa wakati mwingine tena tutakujia kwa ajili ya kuweza kutazama ambayo imeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Asante kwa kuwa karibu nasi, asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV na asante kwa kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Na sasa tupo katika ukanda mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni. Tunayo mengi kuja kuyazungumza kwa undani zaidi, ambapo utakuwa nami top scorer right footer jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Niambie mzee wa Dimbani.
Safi.
Harakati zinaenda kidogo. Weekend ilikuwaje?
Na weekend ilikuwa nzuri, tunashukuru mambo yameenda sawa kama jinsi ambavyo tulikuwa tumejitahidi kupanga, japo mengine hayakufanikiwa kabla mwaka hujaisha. Nafikiri tutazidi kupambana nayo ili mambo yakae sawa.
Na yapo mengi. Nakumbuka mara mwisho kuonana kabisa ilikuwa ni baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji FC. Najua tulizungumza masuala kadhaa ambayo tuweza kuzungumza mimi na wewe. Sawa, mara hii tuzungumze ambayo tuko nayo siku ya hapa leo katika upande mzima wa kimichezo, na zaidi tukianza na kuzungumzia taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo bila kupoteza wakati. Omar Hassani, naomba uniruhusu sasa na mtazamaji aniruhusu kwanza kutazama taarifa ambayo tuko nayo moja kwa moja wakati huu, na taarifa hii inatoka kule jijini Mbeya ambapo mbunge wa Mbeya mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshiriki na mashabiki wa timu ya Yanga katika kijiwe cha Uyole njia panda katika harambee waliokuwa wakifanya kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Dr. Tulia amewachangia Yanga shilingi 70,000 kati ya shilingi 100,000 iliyopatikana katika harambee hiyo. Ikumbuke kuwa Dr. Tulia ni shabiki kindakindaki wa timu za Simba na Mbeya City. Na video clip kama ambavyo unaitazama hapa, tukupe ruhusa ya kuweza kutazama kwa ufupi tu kile ambacho kimeweza kutokea. Na Dr. Tulia Ackson, shabiki kindakindaki wa Simba na Mbeya City, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni shabiki kindakindaki kweli wa Simba, na mara ya mwisho nilimuona akishuhudia mchezo kati ya Simba na Plateau. Kwa alikuwa ni mgeni rasmi katika mchezo huo, kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo amejipambanua kuwa kweli ni moja ya wapenzi wa Simba, lakini ameshiriki kwenye kuchangia maendeleo ya tawi hilo la Uyole huko Mbeya, kwa maana ilipo maeneo ya njia panda Mbeya. Binafsi nimeona ni sahihi kwa namna ambavyo amefanya, labda ukivua huo wanachama wake wa Simba, amefanya katika jimbo lake, umeelewa, ni katika eneo lake la kazi, kwa maana anachangia maendeleo. Hata kuna kipindi alizungumzia hata Mbeya City, kwa hiyo inaonekana kwamba kwenye michezo ana sehemu ambapo anabagua. Hata tulishashuhudia Mbeya kule kule Tulia Trust ilishafanyika mashindano. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi kwenye michezo, kwa hiyo hajataka kutengeneza huo ubaguzi.
Hii hapa Tulia Trust.
Tulia Trust ambayo tumezungumzia, hajataka kutengeneza ubaguzi ambao upo, na hata Mheshimiwa Rais naye inasemekana yuko upande fulani, lakini akiwa anashiriki unaona yuko anabezi katika eneo fulani.
Lakini hataki kuona
Hata kuna siku ulimzungumzia rais wa awamu ya 4,
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
ulimzungumzia kwamba alikuwa ni Yanga, lakini hakuwa anatengeneza mazingira kwamba upande wa Simba wasio wananufaika na yeye, kwa maana ngazi ya uongozi ambayo kunayo.
Basi
Kwa hiyo Dr. Tulia ametimiza ngazi ya kiuongozi, sio kwamba amefanya eti tofauti labda mashabiki wa Simba tena waone labda kuna jambo limetokea, lakini ni kitu kizuri kwamba kuendelea kuunga mkono juhudi za matawi hayo ambao wanaonekana kuziunga mkono timu zao, na unaweza ukaona yeye ametoa 70,000, lakini kuna wengine sasa hiyo 30,000 huenda ilikuwa imetoka kwa upande wa wanachama ambao ndio wamechangia kwa shughuli mbalimbali, na nafikiri ni shughuli za tawi, kwa maana kuisupport timu yao labda akiwa na safari inaweza ikatumika kama nauli au kuna vitu wanataka kununua hivi na hivi.
Na.
Kwa hiyo inatumika kwa mazingira naona, lakini sioni kwamba ina nafasi ya kutumika moja kwa moja kwa Yanga kwa sasa hivi. Yanga kwenye mfumo huo haupo kwa, lakini hiyo pesa itatumika kwa ajili ya maslahi ya tawi kwa ujumla.
Na Yanga wameonekana wakimshangilia, kwa maana mashabiki wa Yanga kule jijini Mbeya, na imekuwa ni mwendelezo wa Dr. Tulia kuichangia Yanga. Kumbuka Yanga misimu miwili iliyopita wakati ipo kwenye hali ngumu kipindi kile cha harambee ya kuchangisha changisha, aliweza kuichangia Yanga kiasi kubwa tena, na Yanga ikaweza kunufaika kutokana na kiwango chake ama kiasi chake ambacho aliweza kuchangia. Tofauti na kuja, mashabiki wanapenda kutafsiri vitu tofauti, kwa maana anaweza mwingine akatafsiri kwamba ni sehemu ya utani wa jadi, kuonyesha kwamba Yanga wao ishajulikana siku zote wao ni wa kutembeza bakuli kwenye kila sehemu.
Hamna, ni ndio hivyo, kuungana mkono katika mazingira yoyote unapokuta wenzio wanahitaji jambo fulani, ile swala la upinzani, kwa sababu sio uadui, unajua ni upinzani ambao upo. Inawezekana kwenye familia baba akawa Simba, mama akawa Yanga, sasa ukitokea mchango, yani hivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo liko wazi na ni swala ambalo halihitaji doubt kubwa, kwa maana watu wawe na maswali mengi ya kujiuliza, japo hizi timu unajua kwa mazingira mengine kuna namna, yani ukijihusisha tu sehemu moja watu wanaanza kutengeneza dhana tofauti. Unaweza ukarejea, alikuwa ni moja ambaye aliwahi kuwa kiongozi Saidi Tuli, nafikiri ni Tuli Simba, wana urafiki na Hersi Saidi, kuna jambo lilizuka, inawezekana ikawa hivi, yani kwamba wameshatengeneza mazingira hizi timu kama ni uadui au nini, lakini ni upinzani.
Simba.
Nilimsikiza Haji Manara akasema kwamba
Si upinzani ule ambao ni upinzani basi ni maadui.
ni upinzani huo wa jadi ambao upo. Hata Haji Manara kuna siku alizungumza akasema haya masuala ya kupangiana watu wa kuwa nao kwa maana ya klabu, kuna siku mnaweza mkanambia ni muache babangu mzazi ambaye ni shabiki wa Yanga na ana historia kubwa kwa klabu ya Yanga.
Ni shabiki wa Yanga, anachezea Yanga.
Kwa hiyo haya mambo hayatakiwi kupewa taswira kubwa ya hivyo, lakini kitu cha msingi amewachangia, basi ibaki alichangia, japo yeye ana mapenzi na Simba.
Akina nani ambao wamekuwa wakihusika, kwa sababu tumeshuhudia kwa siku za hivi karibuni ile utani wa jadi inaanza kupotea kuonekana kwamba ni upinzani. Akina nani ambao wanabadilisha taswira, kwa sababu tunakwenda kukosa manjonjo manjonjo, sasa inakuwa ni vita hii. Na ukiangalia vitu kama hivi, kwa mfano napigia mfano kwa sababu wengi zaidi kwa kupitia mitandaoni wameanza kutafsiri hiki ambacho amekifanya Dr. Tulia kwa namna ambavyo ametafsiri wao kwamba Yanga bwana sasa hivi si wa kuchangiwa, wengine wanapaniki kabisa. Sasa hii inakwenda kupoteza uhalisia wa utani wa jadi. Akina nani ambao wanahusika kuipoteza ile ladha ya utani wa jadi na kugeuka kwa upinzani?
Moja kwa moja yako maeneo mengi unajua ambao wameshiriki, lakini tukijizungumzia sisi kwenye uga wetu kwa maana ya vyombo vya habari, kuna namna, kuna baadhi ya story au matukio ambayo yanajaribu kuwasilishwa kwenye jamii yanaonekana nao yanatengeneza picha ya kupelekea huo utani kupinduka, unajua. Lakini mazingira mengine hata mashabiki wenyewe, viongozi, kwa maeneo yote yanachangia, lakini kwa maana sisi ambao tupo kwenye uga wa vyombo vya habari, kuna namna, kuna baadhi ya stories zinavyotengenezwa unaona kabisa hapa mbona kama kuna kitu kinahimizwa ambacho hakiko sawa sawa. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi sasa, vyombo vya habari tuna nafasi ya kusisitiza haya masuala ambayo yanatokea yenye mtazamo wa kawaida, basi tuendelee kuyachukulia kawaida ili kuweza kurejesha ile imani. Lakini kwa maana ya tukio likitengenezewa ukubwa wa namna hiyo, namna ambavyo watu wataliripoti kwa jinsi lilivyotokea, basi hapo ndio ile dhana ya kutengeneza hizo hisia mbaya juu ya jambo fulani zinakuwa zinaibuka na ubaya au changamoto, sio ubaya, tuseme changamoto kubwa ambayo iko kwa sasa. Mfumo wa taarifa wa sasa hivi umekuwa ni mwepesi zaidi kuliko miaka ambayo imepita. Zamani ulikuwa unasubiri taarifa iwe kwenye redio, iwe labda kwenye magazeti, kwenye TV mpaka muda fulani, lakini sasa hivi mtu akiwa na simu yake tu ana nafasi ya kupata taarifa kabla hajafika hata kwenye chombo rasmi cha habari. Kwa hiyo hilo swala nalo limechangia haya mazingira. Sasa hivi matukio yakitokea uwanjani, wa Simba kapigwa, karekodiwa, watu wanatuma mtandaoni, wa Yanga kafanywa hivi, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo haya mambo nayo yamekuwa yanapelekea taarifa mbaya kufika kwa wepesi zaidi kwenye jamii. Sasa namna ile taarifa mbaya inavyozungumzwa ndio changamoto inaanzia hapo, kwamba watu wanashindwa kukemea na kwa maana kutoa suluhisho kwamba ili jambo lisifanyike tena, anayefanya hivi achukuliwe hatua hii, hatua hii. Hiyo ndio changamoto ambayo inaonekana sasa hivi. Utani huu wa jadi ambao ulikuwa unazungumzwa Umekuwa si ule, na huenda sasa labda miaka ya nyuma hayo mambo yalikuwa yanatokea, lakini kuya capture kwa maana kuyapata hayo matukio kulikuwa kuna kitu kigumu, kwa sababu teknolojia haikuwa kubwa kiasi hicho. Lakini pia miaka ya nyuma labda mashabiki walikuwa ni idadi ndogo sana, walikuwa ni wachache, kwa hiyo hakukuwa na vizazi namna hiyo navyo vinachangia.
Au vizazi.
Kwa hiyo ni hivyo vizazi vinavyoenda na ndio changamoto kubwa ambayo inakuja. Lakini kwa ujumla swala la mashabiki wa Simba na Yanga kuwa kwenye mitazamo ya utofauti inachangiwa na maeneo mengi, mashabiki wenyewe, viongozi, timu, vyombo vya habari, maisha ya kawaida, kila kitu kinachangia katika mtazamo wa namna. Kwa hiyo kila eneo linatakiwa kujipambanua kwa nafasi yake ili kuweza kutengeneza hali ya ushabiki iwe sawa sawa.
Naam, na pia wakati mwingine naweza kusema kwamba maslahi, soka limeonekana sasa hivi ni na maslahi kwa mtu anaweza kujipatia kipato na kutengeneza maisha kupitia soka. Kwa hiyo imechukuliwa kama ni kazi, na ndio maana inabidi mtu ajitatumue kivyovyote vile ili kutengeneza maslahi yake. Sawa, asante kwa taarifa hiyo. Tumekwisha kutazama kwa ufupi kuhusiana na Dr. Tulia Ackson na hicho ambacho amekifanya huko jijini Mbeya. Tuame katika taarifa hiyo, tazame taarifa nyingine ambayo tuko nayo wakati huu katika upande mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni ya Uhondo TV. Lakini nikumbushe tu kusubscribe Uhondo TV na kubofya alama ya kengele kwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Taarifa hii ambayo tuko nayo wakati huu inatoka katika viunga vya michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, wana Azam Sports Federation Cup. Ratiba imeweza kutolewa na tukwambie tu ratiba hiyo imeweza kutolewa na mechi hizo zitachezwa mnamo Disemba 25 hadi 27 2020 katika ile mzunguko wa tatu wa michuano hiyo, ambapo kwa ufupi tu tunaweza kutazama baadhi ya michezo ambayo inaonekana hapa, au tazame michezo yote ambayo ipo katika raundi hii ya tatu.
Ikiwezekana tuitazame michache kwa ajili ya muda nao, unajua
Tutazame baadhi ya michezo na kwa namna ambavyo inaonyesha watu wetu wa nyumbani Dodoma Jiji Football Club wana mchezo wao watacheza wakiwa nyumbani na watacheza na Hollywood FC katika hatua hiyo. Na mchezo mwingine timu ambazo zipo ligi kuu hapa nikitazama Mtibwa Sugar naiona watakutana na Geita Gold ya ligi daraja la kwanza. Ruvu Shooting naona watakutana na Mlale ya ligi daraja la kwanza. Coastal Union pia watakutana na Stand United ya ligi daraja la kwanza. KMC watakutana na Lipuli ya ligi daraja la kwanza. Lakini Yanga atakutana na Singida United ya ligi daraja la kwanza. Simba kutoka ligi kuu atakutana na Maji Maji kutoka ligi daraja la kwanza, na Azam atakutana na Magereza FC katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Na nimeona kwa ujumla hapa ni mtu ambaye watu ambao wanaenda kukutana ni watu ambao wanatoka ligi kuu, ligi daraja la kwanza, la pili na la tatu. Haijawa kwenye daraja moja. Ni kwa nini mara nyingi michuano hii imekuwa ikitokea katika zile raundi za tatu mpaka raundi ya pili zaidi, na wa ligi kuu wananufaika kutana na mtu ambaye yupo daraja la chini? Kwa nini isiwe ligi kuu tu ligi kuu?
haiwezekani kwa hatua hizi za mwanzo, kwa mujibu wa kanuni haiwezekani kwa sababu timu za ligi maana yake inabidi zikutane na timu yani kama washindi wa kutoka raundi za chini wanakutana na wale ambao walishafika kwenye hatua inayofuata.
Kwa nini?
Kwa mfano tuzungumzie hii CAF Champions League, na maana unaona Simba walicheza ile raundi ya
Ya awali.
awali, alafu sasa hivi ni raundi ya kwanza. Maana yake hao wakishinda wanaenda kukutana na wenzao ambao tayari wapo kwenye madaraja makubwa. Kwa hiyo tofauti hapo ni kwamba timu za ligi kuu zipo ligi kuu, kwa hiyo daraja lao ni kuanzia raundi ya tatu. Kwa hiyo hawa wanaotoka huku kutoka raundi ya kwanza na ya pili, maana yake itabidi wakutane na wale ambao walishatangulia juu. Kwa hiyo watakutana nao pale, na ndo mechi hizo namna ambavyo zimepangwa. Kwa hiyo kukutana wa ligi kuu kwa ligi kuu ni huko mbele ya safari ya raundi ya 4, ya 5, ya 6 mpaka ya 7. Lakini nje ya hapo mtakuwa mnakutana kwa mazingira kama hayo kwa mujibu wa taratibu za kimashindano ambazo zipo. Au ukiangalia kuna nafasi baadhi ya, unajua kwenye mashindano haya kuna timu huwa zinajipanga kupambana na timu kubwa kwa mazingira yote, na kizuri zaidi kwenye mashindano haya ni kwamba mechi za nyuma hazihusiani na mechi hiyo mnayokutana. Na ndio unaweza ukashuhudia Simba ameshapata bahati mbaya mara mbili, alitolewa dhidi ya Green Warriors, akatolewa dhidi ya Mashujaa misimu miwili mfululizo.
Ukiachana hiyo tu, ile michuano ya kwanza kabisa tunaona Coastal Union
Na hiyo ilikuwa ni mwenzake wa ligi.
robo finali.
Lakini pia ukirejea msimu uliopita tuliwashuhudia Sahara All Stars walifika mpaka hatua nusu finali, wanatolewa na Namungo, na ulikuwa ni moja ya mchezo mgumu sana kwa Namungo, na Sahara All Stars walinyimwa bao moja ambalo alikuwa na shaka yoyote kwa maana ya kutokuwa bao. Kwa hiyo unaweza ukaona huku ndio mazingira ambayo timu ina nafasi ya kuyatumia kupambana ili kufika katika hatua za mbali. Vile nimeona Mbao wanakutana na Kuna timu wanakutana nayo, na nilimsikiza Amininje alisema kwamba watu wataona utofauti namna ambavyo Mbao inacheza katika mashindano ya FA kwa sababu wamejipanga ili kuweza kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo mazingira ya michezo hii ya FA ni mazingira ambayo hayana mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaichukulia timu kawaida, lakini kumbe imejipanga kwa sababu pale mechi inayoamuliwa ni hiyo hiyo moja, hakuna mechi nyingine ya marejeano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina nafasi ya kumpa mtu yote nafasi. Lakini timu za ligi kuu zinaonekana ama ndo zitakuwa timu ambazo zina nafasi ya kufika mbali zaidi kwa mazingira ya mchezo ambao ipo na ubora wa vikosi ambao wako navyo. Lakini sifikiri kama timu zote 18 zitafanikiwa kuvuka. Yaani ikitokea hivyo, ujue basi msimu huu utakuwa ni mgumu sana kwa wenyewe sasa wale wa ligi, kwa sababu
Kuna timu ngumu ligi ya daraja ya kwanza, kuna timu ambazo huwa zimejipambanua pia, na japokuwa ukiangalia wakati mwingine si rahisi kwa sababu
Sahara All Stars unajua msimu uliopita alikuwa yuko ligi daraja la pili, lakini alicheza nusu finali ya FA. Kwa hiyo ni namna wanavyojipanga mchezo ule mmoja unaukabili. Ukiangalia hata DFC wenyewe msimu uliopita nakumbuka walitolewa na Ndanda, angalia mazingira ya mchezo walivyokuwa, walifungwa bao 1-0. Angalia Ihefu alitolewa na Azam kama utakumbuka sawa sawa, walifikishana mpaka hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukaona ni mazingira ya michezo ambayo yanakuwa migumu. Rejea msimu uliopita hata Yanga alimtoa Gwambina hatua ya 16 bora. Angalia mazingira ya mchezo ulikuwa ni 1-0, Haruna Niyonzima anakuja kufunga bao. Kwa hiyo huwa kuna mazingira ya mchezo ni magumu kweli kweli, na huwa yanapelekea ugumu kulingana na namna ambavyo timu zinajiandaa. Kwa kitu cha msingi, timu zote zikijiandaa kwa mazingira mazuri, basi yoyote anaweza akaenda kushangazwa ndani ya uwanja.
Katika raundi hii ya tatu tarehe 25 hadi 27 kuna baadhi ya timu ambazo zenyewe hazipo kwenye ratiba ya safari hii. Hii raundi ya tatu, yani imekaa vipi? Kwa sababu nimejaribu kufuatia, sijaona baadhi ya timu zikionekana kwenye ratiba hii.
Hiyo inatokana na namna mechi. Kuna baadhi ya timu zitakuwa zina mechi katika siku hiyo, unaweza ukaangalia kuna baadhi ya michezo inaweza kama imesogezwa mbele, mingine imerudishwa nyuma kulingana na ratiba ambavyo ipo, lakini hizo ndio timu ambazo zimeanza kwa hiyo raundi ya tatu, na zile ambazo haziko kwenye ratiba, time muda wao ukifika wa kucheza watacheza kulingana na ratiba ambayo watakuwa wako nayo.
Simba Majimaji, Yanga Iringa na Yanga na Singida United, lakini Azam dhidi ya Magereza FC. Nazungumzia hizi kwa sababu ndio vilabu ambavyo vimeonekana vikinufaika mara kwa mara na michuano hii, iwe nusu fainali, fainali. Na msimu uliopita tumeshuhudia Simba akifika katika hatua ya fainali na dhidi ya Namungo, lakini Yanga mara ya mwisho kumshuhudia ni mara baada ya kuchukua ubingwa, je kufika katika hatua ya fainali. Lakini Azam msimu uliopita kabla ya Simba kuchukua msimu huo ambao umeisha hivi karibuni, Azam ndiye aliweza kunufaika. Na vilabu hivi ambavyo vimekuwa vikionekana kunufaika mara kwa mara tunavizungumzia hapa. Tutazame aina ya michezo ambayo anakwenda kukutana nayo. Je, inaweza ikawa ni mtelezo ama kuna ugumu ambao utakwenda kutokea?
Kwanza hao ndio wana fainali ambao wamefanikiwa kuchukua ubingwa nje ya Mtibwa ambao ukuwataja tangu mashindano yameanzishwa. Huu ni msimu wa 6 unaelekea.
Singida pia lakini
Singida alifungwa na Mtibwa bao 1-0 katika mchezo huo wa fainali. Ukiangalia huu ni msimu wa 6, Simba amechukua mara 2, Yanga mara 1, Azam mara 1 na Mtibwa mara 1. Kwa hizo timu zina nafasi ya kujipambanua, lakini mazingira ya michezo ambayo wamekuwa nao kwa siku za hivi karibuni, unaona bado kutakuwa kuna ugumu. Lakini kama timu ambazo wanakutana nazo zitaamua kucheza kwa daraja la kawaida, unajua kuna ile mechi unakutana na timu ngumu ama timu kubwa ambayo imejipambanua kwa uwezo, alafu wewe ukacheza ule mchezo kwa daraja la kawaida, kwa maana kuto kukamilika kimbinu katika kila eneo, ukawa haukabi hauzuii kwa namna inavyotakiwa na haushambulii kwa namna inavyotakiwa, yani mbinu zako zikawa zimepingana kwa zaidi ya 100% na timu ambayo umekutana nayo, tunaweza tukashuhudia mvua ya mabao, na si swala ambalo limetokea mara moja. Huwa timu za ligi kuu zikikutana na timu hizi katika mashindano ya FA, kama timu za madaraja ya chini zimekuja kwa ubora wa kawaida, huwa zinaambulia kipigo kikubwa sana. Kuna wanaofungwa bao 6, bao 7, bao 5, ni kawaida kutokea, lakini zile ambazo zinakuwa zimejipambanua kimbinu na kuamini kwamba tukicheza kwa mfumo fulani tuna nafasi ya kuzimudu hizi timu, huwa zinafanikiwa. Na kama ambavyo tumezungumza mara kadhaa, Simba wamekuwa wakiadhibiwa na timu hizo kutoka katika madaraja ya chini. Kwa hiyo timu hizo sio kwamba zinaenda kucheza michezo mirahisi, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam zitacheza mchezo mrahisi kwa namna ambavyo mpinzani ataingia, lakini nje ya hapo watakuwa na mechi ngumu kulingana na mpinzani atakavyokuwa amejipanga.
Naam, na kutokana na ratiba hiyo ya FA katika raundi hiyo ya tatu, Katika ligi kuu soka Tanzania bara, ratiba hiyo imepelekea baadhi ya michezo kuweza kurudishwa nyuma na mchezo mmoja umerudishwa nyuma ambao ni mchezo wa Ihefu dhidi ya Yanga ambao ulitakiwa uchezwe Novemba 20, Disemba 26 mwaka huu 2020 na badala yake uchezwe wa siku ya Jumatano tarehe 23 Disemba 2020.
Yanga sasa hivi wameshaanza safari wa kutokea Arusha kuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo huo wa kuhitimisha raundi ya kwanza, na watakuwa dhidi ya Ihefu. Ihefu ambayo inaonekana kwa siku za hivi karibuni imeanza kuwa iko sawa sawa. Wameshinda michezo miwili mfululizo, 2-1, wakishinda mchezo uliopita bao 1-0. Wanaenda kukutana na mazingira magumu ya mchezo. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo ikicheza, naweza kusema ikicheza nje ya Dar, licha ya mchezo uliopita walikuwa wako nyumbani, lakini wamecheza, kwa maana michezo ambayo wamecheza nje ya ardhi ya Dar inaonekana ni Yanga ambayo inakuwa ina umakini zaidi katika kutafuta matokeo. Wametoka sare mchezo mmoja tu dhidi ya Gwambina, michezo yote iliyosalia wamepata matokeo mazuri, na hii ni safari yao ya kwanza kuelekea Mbeya msimu huu, kwa sababu Tanzania Prisons na Mbeya City wamecheza nao wote wakiwa Dar. Kwa hiyo wanaenda kupata kwanza atmosphere ya jiji la Mbeya, lakini pia Ihefu watakuwa na mazingira magumu ya mchezo kwa sababu Yanga huyo anayekutana naye anataka kuendeleza ile hali ya ushindi ambayo amekuwa nao. Ukirejea michezo mitatu iliyopita Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Mwadui, dhidi ya DFC kwa maana Dodoma Jiji, inakuonyesha ni Yanga ambayo imeendelea kuimarika kila siku katika hali ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo Ihefu wana nafasi ya kujitathmini, wanaenda kuikabili Yanga kwa namna gani. Uzuri kocha Katwila kwa maana Zubeir Katwila anaifahamu Yanga vizuri na ameshakutana nayo na ameshapishana nayo kimbinu mara kadhaa. Tofauti kubwa itakuja ni kwamba Yanga anayokutana nayo sasa hivi si ambayo alikuwa anakutana nayo misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo atakuwa ana nafasi ya kuisoma michezo ya Yanga na kuielewa na kuijibu kwa mbinu ambazo atakuwa nazo. Nje ya hapo, Cedric Kaze ni mwalimu ambaye naona ana uwezo mkubwa sana wa kuisoma timu pinzani, ana nafasi ya kwenda kuwaadhibu tena Ihefu.
Mchezo huo unakwenda kukamilisha ile duru la kwanza la ligi kuu soka Tanzania bara na kungoja duru la pili. Wakati huo baadhi ya timu zikiwa bado hazijaweza kumaliza. Simba mpaka sasa hivi bado ana faida ya michezo miwili ambayo imesalia. Ligi duru la kwanza inakwenda kuhitimishwa wakati timu zingine hazijamaliza bado, kama haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri, lakini inabidi ikae hivyo kulingana na ratiba. Shirikisho lilishapanga ratiba kwa mujibu wa utaratibu wao ambao wao wanaona ulikuwa uko sawa sawa, lakini kuna baadhi ya vitu vinatokea ndani yake huwezi ukalazimisha.
Kwani hii ratiba ya FA imetokea wapi?
Imetoka kulingana na ratiba za michezo ambayo imepita. Yaani ni ratiba ambazo kulingana na changamoto ya kiratiba ambayo ilikuwepo kwa siku za kulingana na COVID ambayo imetokea, kwa maana ya ligi ndio ilianza kwa Disemba 6, lakini michezo hii ya FA ilianza kwa madaraja ya chini. Lakini ukiangalia vizuri ratiba ya ligi kuna sehemu zile ambazo zilikuwa imepita juu ya ratiba ya FA ambayo itakuwepo. Kwa ule muda utakapofikia michezo lazima ichezwe ili kupisha ratiba vitu vingine. Ukivusha ratiba ya jambo moja, maana yake huko mbele unaenda kukutana na jambo jingine. Yaani kwa maana bora upunguze ratiba ambayo ilikuwa ni nyepesi. Kwa mfano kama Yanga walikuwa wanacheza tarehe 26, maana yake unavyowarudisha nyuma wana clear ile ratiba ya tarehe 26, alafu wanaenda kucheza ile ratiba ambayo iko pale. Lakini ingekuwa ni kitu ambacho hakijakaa sawa, kwa maana Yanga waliokuwa wacheza tarehe 26 na Ihefu, ungeusogeza mbele mchezo wao dhidi ya Ihefu, maana yake ungeenda kuingilia ratiba nyingine, wakati uwezekano wa Yanga kucheza na Ihefu ulikuwepo nje ya ratiba ile ambayo ulikuwa unataka itumike. Kwa hiyo ni msingi wa kupanga tu ratiba na kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo ili kuweza kupata mtiririko mzuri. Kwa mfano angalia kama Simba, mazingira ambayo wanakutana nayo sasa hivi wanacheza mashindano ya kimataifa au kadhalika na Namungo. Kwa hiyo kuna mazingira ya michezo yao kupelekwa mbele. Kwa hiyo mazingira hayo yanawapa ugumu wao wenyewe, kwa sababu watakuwa wanapata faida ya kucheza mashindano ya kimataifa, ila watajikuta wana mlolongo wa michezo mingi na bado kuna mashindano ya FA. Kwa hiyo hapo maana yake lazima watafutiwe muda mzuri wa kucheza ili kuweza kupunguza huo wigo. Na kitu kizuri zaidi, kadri muda unavyozidi kwenda, tunaona shirikisho na bodi ya ligi, kwa maana ambao ndio wasimamizi wa ligi kuu, wameendelea kuimarika taratibu taratibu. Ile kelele za viporo so tofauti na kipindi ambacho kimepita.
Sasa hivi msimu hatujaona kwa raundi hii.
Yaani msimu huu ukisikia kuna mechi imesogezwa mbele, ukisikia kuna mechi imerudishwa nyuma, yani Kunakuwa kuna sababu ya msingi zaidi, japo kuna baadhi ya michezo ulikuwa unaona mbona sababu uipate. Kwa mfano kama mchezo kati ya Simba na Yanga ulikuwa mbona kama kuna kitu, lakini kuna baadhi ya michezo imepelekwa mbele kwa mujibu wa hoja ambazo unaona ziko sawa sawa. Kwa hiyo kila siku kumekuwa kuna ile kuimarika kwa ule weledi ambao tunauhitaji, lakini kwa kitu cha msingi zaidi huenda tukafanikiwa kufika kule ambapo tunapahitaji kwa mujibu wa taratibu ambazo zimeendelea kuwepo kwa kiasi fulani.
Wakati duru hii linakwenda kukamilishwa, tunaweza tukasema ligi ya safari hii ina utofauti gani na takriban ligi ambazo zimeweza kupita?
Ligi ya msimu huu tofauti bado sana. Unajua mi huwa si muumini mkubwa wa kuweka ule utofauti wa nafasi. Mi utofauti mkubwa ambao nauzingatia ni utofauti wa alama. Ukiangalia mtu wa mwisho karibu alama 10 na alafu mtu anayeongoza ligi ana karibu alama 40 na. Kwa hiyo unaangalia huo wigo wa zaidi ya alama 30 alafu timu zipo 18, unaona kuna mpishano mkubwa. Mchukue Yanga ambaye anaongoza ligi uje kumwangalia na mtu wa 4. Kwa hiyo kuna tofauti za alama kubwa sana. Angalia KMC ambaye alikuwa anacheza kwenye nafasi ya 4 ya 5 na alama 21, alafu mwangalie Yanga kule alipo. Unaona amemzidi karibu mechi 6, mechi 6 ni wastani wa pointi 18. Sasa mtu uko nafasi ya 4 ya 5 unapitwa karibu pointi 18 na anayeongoza ligi. Sasa hawa chini wanakuwa kwenye mazingira yake. Kwa hiyo bado mpishano umekuwa ni ule ule. Yaani timu ambazo zinakuwa zina mpishano wa alama wa kawaida ni Simba, Yanga, Azam kwa misimu karibu mitatu mfululizo, lakini hawa ambao wanakuja chini yao wanakuwa na mpishano mbaya sana wa alama kulingana na performance ambazo wanakuwa nazo, kulingana na aina ya mechi wanaweza kukutana nazo. Wakikutana labda na timu kubwa wanapambana sana, lakini wakikutana wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni rahisi wao kudondosha alama. Kwa udondoshaji wa alama unakuwa unaathiri msimamo wa ligi kwa maana ya alama, lakini unakuta kuna mtu tu wa kwanza mpaka wa 18, lakini ukiangalia mpishano wa alama unakuwa huko sawa sawa. Nilimsikiliza Mourinho kutoka kocha wa Spurs EPL, alisema kwamba kitu cha ajabu cha ligi kuu soka nchini Uingereza, ukifungwa mechi mbili kama ulikuwa watatu, basi una nafasi ya kujikuta upo kwenye watu 10 na, lakini ukishinda michezo miwili mfululizo unaweza kujua kipotea, yeye una nafasi ya kupanda. Kwa maana yake kwamba namna alama jinsi watu walivyopishana, yani si alama ambazo ziko zina wigo mpana, yani kwa maana mtu kapita alama 2, 3, 4, unakuta kuna timu karibu 6 zimepishana alama 2, 3, 4. Maana yake ukishinda michezo miwili inayofuatia unakusanya alama 6 ambazo zinashusha wenzako wote, tofauti na msimamo kama namna ambavyo unaonekana wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Tumalizie na ligi daraja la kwanza FDL, na tutazame katika makundi haya tofauti, makundi mawili, wale ambao wanaongoza na wale ambao hawako katika nafasi nzuri, na tunaweza tukazungumza lolote hapo kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Katika kundi A wanaongoza ni Mbeya Kwanza wakiwa na alama zao 19 wakiwa wamecheza michezo 8, wakati African Sports nafasi ya pili amecheza michezo hiyo hiyo 8 akiwa na alama zake 17. Watatu ni Majimaji anajipapatua msimu huu anaonekana akiwa na alama zake 14. Lipuli pia anatamani kurudi kwenye ligi kuu huyu na alama 14. Mwingine ambaye ametoka ligi kuu ni Ndanda, anaburuza mkia katika kundi hilo akiwa na alama 5 michezo 8 ambayo ameweza kucheza katika ligi daraja la kwanza. Njombe Mji nafasi ya sita wakiwa na alama zao 9, wamecheza michezo 8 kama kawaida. Lakini kundi B wao Pamba FC msimu wako moto wanaonekana wanataka kurejea, wanaongoza wakiwa na alama 19 sawa na yule ambaye yupo katika kundi A. Lakini nafasi ya pili ni Geita Gold, hawa nao tutakuja kuwazungumzia, najua wamekuwa ni watu ambao wana bahati mbaya fulani wakiwa na alama zao 16. Lakini Fountain Gate ya Dodoma hapa Tanzania ikiwa na alama 16 nafasi ya tatu, na juzi wamepoteza mchezo Arusha FC wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 14. Mwingine ambaye ametoka ligi kuu ni Mbao akiwa na alama 7 michezo 8. Singida United alama 7 michezo alama 2 michezo 7. Singida United alama 2 michezo 7, wakati Alliance alama 1 michezo 7. Ametoka ligi kuu huyu. Tulitegemea atakwenda kuonesha utofauti mkubwa sana kwa wale ambao wako kule.
Nani? Huyo wa juu yake naye katoka ligi kuu, wa juu ya Singida United, kundi hilo hilo yuko Mbao ambao tayari wana ile ladha ligi kuu wanayo.
Wote hao.
Ukiangalia Pamba wana mazingira ya michezo mizuri, lakini kuna tofauti ambao nao wametengenezewa kwamba wakiwa nyumbani kwao ni timu ambayo inaonekana kufungika si rahisi sana. Na uzuri wa ligi daraja la kwanza unatakiwa utumie vizuri uwanja wako wa nyumbani. Ukizingatia hata DFC ukiangalia namna ambavyo walipanda Ni watu ambao waliwekeza nguvu kwenye michezo ya nyumbani, kwamba nyumbani ukija hauwezi kutoka, na ndio kitu ambacho kiliwasaidia. Ukiangalia kundi jingine, Mbeya Kwanza anaongoza. Mbeya Kwanza ukiangalia msimu uliopita walikuwa kwa kundi moja wao DFC sambamba na Ihefu, alipambana nao sana, lakini mazingira ya mchezo kwa upande wake hayakuwa sawa sawa na akaweza kushindwa kusogea. Lakini kwa Geita ni timu ambayo imeonekana kuwa na muendelezo mzuri. Unaweza ukaichukulia ni sawa sawa kama timu ambayo ipo ligi kuu, labda Mtibwa Sugar, Kagera, maana ni miongoni mwa timu ambazo huwa zipo kwa muda mrefu kwenye ligi.
Wao wanacheza nafasi zile zile. Zinafanya vizuri.
Yani huwa wao kushuka ni swala ambalo halina nafasi kwao, lakini watu ambao wanaendelea kusalia kwao. Hata Geita naye anaonekana amejipambanua kwa ligi daraja la kwanza kwa kiasi kikubwa sana. Amecheza sana hizi playoff. Kuna ule msimu ambao walikumbwaga na ile sakata la upangaji wa matokeo, wakashushwa, wakarudi tena ligi daraja la kwanza. Walicheza playoff msimu ule ambao walitolewa na Mwadui nafikiri.
Na wale
Walitolewa na Mwadui msimu uliopita, wamecheza tena unajua playoff, wakafungwa, walifungwa na Mbao alishushwa.
Mbao.
Mbao ndo alikuwa na kina Ihefu. Yeye kuna alicheza na Mbeya City akafungwa, Mbeya City akarudi.
Mbeya City akarudi.
Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri. Sasa kama uongozi wana namna ya kujitathmini kwamba kama tunashindwa kutengeneza timu ambayo ina uwezo wa kwenda kupanda kucheza ligi kuu, nafikiri kuwa kuna namna ya kuangalia upande wa pili, kutia nguvu kwenye FA, kwa sababu ni njia ambayo inayo ni michezo karibu ipo, michezo ni michache sana ambayo unaweza ukajitutumua ukasogea, na pia kuongeza nguvu sasa kwenye biashara, kwa maana iwe ni timu ambayo inazalisha wachezaji wenye kiwango kizuri kulingana na soko, kulingana na umri wao ambao wako nao, ili waweze kuwa wanauza wachezaji. Lakini hili swala la ligi kuu kwao limekuwa ni kama mtihani, lakini pia hawana nafasi ya kukata tamaa. Hizo zinaweza kuwa ni option zingine, lakini bado wakaendelea kupambana, kwa sababu kama wako ligi daraja la kwanza na wanapambana kwenda ligi kuu na wanapita kwenye zile njia, maana yake ni watu ambao wana uwezo wa kufika huko. Kitu cha msingi ni kuongeza dhamira ya dhati ya kupambana, yani kila msimu wao wanaongeza nguvu ya kufika mbali zaidi. Nje ya hapo na waona wataendelea kusalia nao kupambania huko kwa ligi daraja la kwanza pekee.
Fountain Gate timu ya hapa nyumbani Dodoma iko katika nafasi ya tatu na alama zake 16, anayeongoza na alama 19.
Anaongoza na alama 19, unajua amewafunga Pamba. Yaani kwa Fountain Gate wangefanikiwa kumfunga Pamba na mchezo uliopita wasingepoteza, maana yake walikuwa wanakaa kwenye mazingira mazuri ya uongozi. Kitu cha msingi michezo ya nyumbani wasiache. Alama tatu sio nyingi, na watakuwa na mchezo dhidi ya Pamba. Kwa hiyo namna watakavyokuwa wamejipanga, wanatakiwa kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo ili kuweza kurejesha ile hali kwamba waliopita nao DFC na wao kama Fountain Gate waweze kujitengenezea mazingira hayo ya kushinda michezo ili kuweza kupanda ligi kuu, na wanaonekana wana dhamira hiyo, kwa sababu ukizingatia wameanzia ligi daraja la pili, wamepanda mpaka ligi daraja la kwanza na wapo katika nafasi nzuri. Unajua nafasi ya tatu, nafasi ya kwenda kucheza playoff hiyo, unacheza na mwenzako, ukimfunga unakuja kucheza na mtu wa ligi kuu. Kwa hiyo wakijipanga kwa hivyo wana nafasi nao kuja kuonekana ligi kuu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuendeleza kupambana katika michezo mbalimbali ambayo wanakuwa wanacheza.
Tumekwisha kumaliza kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ndani ya Uhondo Michezoni. Bwana, naona leo kuna tofauti, sijataka kuzungumza mapema lakini acha nizungumze sasa hivi.
Au tofauti hata wewe unao. Kwa hiyo ni hata mtazamaji naye ataona utofauti, kwa hiyo na sisi tumwachie huo tofauti aendelee kuona, lakini kitu cha msingi aendelee kuwa nasi ndani ya Uhondo Michezoni, na kuna vingi vizuri vinaendelea kuja kupitia Uhondo Michezoni.
Naona utofauti. Yapo makubwa sana ambayo yatakujia katika Uhondo Michezoni lakini pia Uhondo TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kufuatilia Uhondo Michezoni. Ulikuwa nami Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles sambamba na Omari Hassan mzee wa Dimbani. Hadi wakati mwingine tena kwa yale yote ambayo yatakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo, kuwa na kila la heri hadi wakati mwingine. Asante.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.